Mtazamaji wa Gold TV live kutokea Bulyanhulu, kata ya Bulyanhulu, hapa ni Kakola, na leo tunayo exclusive interview na mchezaji wa Kitanzania ambaye anacheza nchini Poland. Ni kijana ana umri wa miaka 19, anaitwa David Jedidi ambaye anacheza kule nchini Poland. Nataka tuzungumze naye atupe simulizi kwamba safari yake ilikuwaje. Tunaongeza idadi ya wachezaji ambao wanatoka Tanzania wanakwenda kucheza nje, na ukizingatia umri wake miaka 19 pengine sio mbaya. Na inaweza kuwa pia ni story nzuri kwa motivate ama kuwapa hamasa vijana wengine ambao wana ndoto ya kucheza mpira. Bana, mambo vipi kwanza?
Mambo salama, nashukuru Mungu ya.
Majina yako halisi kwa mtu ambaye anakutazama sasa na kukusikiliza pia anaweza akapata nafasi nzuri ya kukujua zaidi.
Kwa majina naitwa David Jedidia Kitundu, ni mchezaji wa RKS Mielno iliyoko nchini Poland.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa Kakola lakini umepata bahati ya kwenda huko. Tupe kidogo simulizi, safari yako ya maisha ya football yalikuwaje mpaka unapata nafasi ya kufika huko?
Safari haikuwa rahisi, yani haikuwa rahisi na bado naendelea kupambana nayo kwa sababu unavyokuwa unazidi kupambana ndo nafasi zingine zinatokea. Mimi nimetokea Kakola, ya nakubaliana nimetokea Kakola, nimesoma hapa na nilianzia hapa mpira wangu ya kabla ya kwenda juu zaidi. Nimecheza timu moja ilikuwepo hapa, ilikuwa inaitwa Golden Boys ya vijana ya ambao ni second team ya Buria FC ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja la sijui la tatu kama nakumbuka hivi. Yeah. Nimecheza hapa, baada ya hapo nikaenda 2019 20 nikaenda Azam. Ya after pale nikawa nimeenda Sports Link 2020. Ya nimecheza Sports Link then 21 nikaenda Turkey FT Sport. 21 nilivyoenda Turkey ilikuwa COVID nakumbuka. Yeah, so 2022 nikarudi January hapa Tanzania. Yeah, then mwezi wa sita kama sikosea wa saba kwa kuna mashindano hapa ya mataifa kutoka nje ya nchi, shindano la Cambiaso nakumbuka Cambiaso kwa ameweka tournament. So nikacheza ile tournament timu ya Janza Soccer School kutoka Zambia, Lusaka. Yeah, nimeplay pale. Baada ya hapo kulikuwa kuna options za kwenda huku na kule. Yeah, lakini nika choose kwenda Europe kwa sababu ni plan zangu na ni goals zangu hizo pia.
Okay.
Yeah.
Vijana wengi wana dream au vijana wengi wana vipaji, wana dream pia ya kufika kama wewe hivyo ambavyo wewe umefikia. Ilikuwaje na connection hizo zimewezekana vipi? Hizo njia za kutoka hapa kwenda Azam, baadaye ukapata nafasi ya kutoka unakwenda Uturuki na kadhalika, ukapata pia nafasi ya kucheza kwenye hayo mashindano ya ambayo aliandaa Kabianso na ukawa unachezea timu ya Janza. Ilikuwaje connection?
Behind kwanza nyuma, yani kabla ya kwenda hizo zote. Yani mtu akiwa ananisikiliza kama anataka kufanya kitu, inabidi kwanza we mwenyewe utayari wako kwamba anaenda kufanya kitu na uwe na maamuzi ambayo hata mtu mwingine asipoelewa, lakini wewe unasimama nayo. Kwa sababu mimi nakumbuka natoka home Kakola, namwambia mtu mimi nataka nicheze nifike level fulani, hakuna mtu alikuwa anaamini, anaona kama night dream, yani mtu anaona kama vinatania, lakini of course lazima upambane, lazima pia ujiandae vizuri na usikate tamaa, kwa sababu unavyozidi kupiga hatua vitu vinazidi kuwa vigumu, sometimes inakuwa vyepesi. Na naweza nikasema kabla management yangu DTR Sports Management, nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa napambana na bahati nzuri support tu zinatokea kwamba maybe kuna mtu ulifanya kitu kizuri akapendezwa na wewe labda baadhi ya mechi, so mtu anatokea anasema mimi naweza kukusupport wewe kwa namna hii au nyingine. Yeah, lakini always naweza nikasema before management nimepambana sana mwenyewe, nimepambana sana mwenyewe, maybe na my brother tu kina Fidi, yeah, na my family, yeah, alikuwa ananipush, lakini tofauti na hapo management nimekuja kupata 2022 nakumbuka, yeah, management yangu DTR Sport Management, lakini behind kutoka hapo nilikuwa mwenyewe, nilikuwa na hustle mwenyewe, yeah.
Ilikuwaje ukapata hiyo management na urahisi umekuwaje kuwa na management na kutokuwa na management? Ni wakati upi ambao umekuwa na vitu vyako vinaenda kwa urahisi zaidi?
Ukiwa na management kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu unajua Tanzania kuna management nyingi sana, management nyingi. Kila mtu anakuambia nataka kusimamia, lakini always serious management ni chache sana. Yaani ambazo unaweza ukasema bwana mimi nifanye mazoezi niwaachie kazi yangu management watanitoa hapa kunipeleka hapa, ni chache sana. Management nilipata, tulikuwa kwenye mazungumzo tu tangu mwaka 2021 nakumbuka, ya. Tuko kwenye mazungumzo, tunazungumza tu plan zao wananiambia na mimi plan zangu nawaambia.
Wao walikuona wapi?
Alikuwepo bro wangu, alikuwepo Belgium, yeye ndo aliwaambia bwana, naomba mfuatilie huyu kijana ya. Lakini sasa hivi bahati nzuri bro wangu pia kawa CEO wa management, kwa sababu aliwaambia since 2021 kwamba mwangalieni huyu kijana ya, na videos, kwa sababu mashindano ya Janza yalikuwa live kwenye TV ya. Kwa hiyo ile ndo nadhani ilitia wepesi zaidi, kwa sababu baada ya mashindano ya Janza nakumbuka tuko tunakaribia kufikia makubaliano mimi na management yangu, kwa sababu mashindano yalikuwa live kwenye TV na walitizama, basi wakaona anaweza akatufaa katika management yetu ya, wakawa wameni invite na mimi nikawa katika makubaliano nao 2022 tukawa tumeshakubaliana, tumesign kila kitu, lakini not official kwa sababu document zilikuwa zinatumwa online, kwa sababu management iko Belgium ya, Belgium, Spain, hii imesambaa ya. So 2023 nikiwa Poland na nimesign nao management yangu, na ukiwa na management unajua vitu vinakuwa vinabadilika baadhi ya club na Europe wako serious sana na football, hawataki hizi mambo mambo, lakini ukiwa na management ya agents wako anaulizwa David ni nani, akipeleka details inakuwa rahisi sana kuliko ukiwa mchezaji mwenyewe uhangaike kutafuta timu. Kwanza naona not professional, kwa hiyo ni ngumu sana ukiwa huna management.
Okay.
Yeah.
Mazingira ya Poland na mazingira ya Tanzania utofauti wake ukoje? Tupe kidogo experience ya mpira wa Poland ulivyo, kwa sababu ni moja ya taifa ambalo pia linakuja vizuri kwenye nyanja ya michezo duniani.
Okay. Naweza nikasema sio tu Poland, nimeenda Belgium pia, German, nimeona jinsi ambavyo tukianzia kwenye swala la mpira, level za Europe na level za Tanzania ni vitu tofauti. Nyumbani ni pazuri na hatupakandii, lakini lazima tuseme ukweli kwamba Poland kuna standard zimeshawekwa kwamba hii ni tayari imeshakuwa ni nchi ambayo iko Europe. Mpira uko high intensity, mpira uko kasi sana, watu wako serious sana na mpira. Huu mpira unaheshimiwa sana kwa sababu umewapa watu maisha watu wengi. Kwa hiyo hata klabu ambayo mimi sometimes tunapita tunaziona klabu za level za chini, lakini zina viwanja kama uwanja wa Azam ule Chamazi ambao sisi tunautumia hapa kama uwanja wa ligi kuu, lakini kuna klabu unakuta zina miaka karibu 60 80 zina uwanja kama ule, ni uwanja wao unakuta zinashika madaraja ya chini huko, na mpira wao wako serious sana, wako serious sana kwa sababu tukianzia kwenye namna ya kucheza, maelekezo, Tanzania tunacheza mpira vizuri, lakini bado kuna vitu ambavyo tuna miss, lakini Europe wako serious sana na mpira na mazingira yake, kuanzia uwanjani, nje ya uwanja. Unajua ukishakuwa professional kila kitu unatakiwa ukiweke katika standard yeah, kwa sababu huwezi kuwa best kama huwezi kuact like a best. So mazingira ni tofauti, hali ya hewa pia naona kama hichi kipindi cha winter time ni so hard to play, ni vigumu sana kucheza kwenye snow yeah, ni vigumu sana kwa sababu hali ya hewa baridi ni kali sana, sometimes inabaki 0 percentage, so unaona jinsi gani hali ilivyo ngumu yeah.
Okay. Natamani kufahamu jambo kuhusiana na safari yako hiyo. Wewe unacheza nafasi gani, lakini pia umepata bahati pia kucheza kwa vilabu vya hapa Tanzania?
Mimi nacheza namba 7, namba 11, striker pia. Ina maana namaanisha kwamba right winger, left winger, sometimes striker. Ya, nacheza hizo nafasi. Kwa hapa Tanzania bahati nilizopata kucheza kwenye hizo klabu. Tushacheza michezo mikubwa, cheza na Yanga, KMC, Simba. So ni hivyo, lakini pia Europe unajua unaweza kusema mimi nacheza striker, lakini ukienda kwa walimu Europe wanavyokuona pia, mimi sichezeshwi Europe striker. Nachezeshwa right winger, left winger. Nadra sana kocha wangu kunipanga striker kwa sababu nadhani pia ni mfumo wa mwalimu ulivyo. Yeah.
Kwa hapa Tanzania ni timu gani ambazo umecheza?
Nimecheza Azam, nimecheza Mabibo, nimecheza Golden Boys, nimecheza Sports Link Academy, nimecheza no, za Tanzania ni hizo tu. Yeah, ukitoa Janza ushaweka hiyo ni nje Tanzania.
Hakuna timu ambayo katika hizi timu kubwa za Simba na Yanga ambayo iliona ama iliwiwa kukuhitaji?
Maybe hapana, Simba na Yanga sijaona, lakini
Kwa Azam ilikuwa kutaka kubakia Azam.
Azam, unajua nilikuwa na malengo, yani nilikuwa na wish kwa nini wenzangu wanacheza nje, kwa nini nakaa namwangalia Kevin John anacheza Europe, Unaongea na Kevin anacheza Europe, unajua kuna difference kwamba Kevin anacheza Europe, mimi nacheza Tanzania, kwa nini? Ile ni kama motivation. Kwa hiyo mi na bahati nzuri marafiki zangu wengi mentality zao zilikuwa ni kucheza Ulaya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nao tangu nikiwa mdogo huku nasema nataka nicheze Europe, nataka sijui nitacheza vipi, nitafikaje, lakini nilikuwa nasema hii ni kitu yangu ambayo ipo kichwani. Kwa hiyo Alfonsi, Yusufu Bwanga, Kevin John, Morris Abraham, yani wale ndio walikuwa ni seka marafiki zangu. Kwa hiyo wale walikuwa wanifanya mimi nawaza bwana siwezi nikacheza Bongo. Lakini Azam pia, yeah, CEO Popati nilikuwa nazungumza naye kuna kipindi fulani, yeah. Lakini pia kuna offer ilikuja Singida, no, Fountain Gate, yeah, kuna Mtibwa pia, Tanzania Prison, yeah, zilikuja zinakuja ofa, na mtu anakutafuta na kukwambia njoo jiunge na sisi. Hapo sijaweka madaraja mengine sasa, hizi daraja la ngapi hizi, yeah.
Kwa mtu asiyefahamu, timu ambayo unacheza iko level gani?
Tunacheza Poland, tunacheza kwa mfumo wa liga. Kuna liga 1, liga 2, liga 3. So sisi tuko liga 3 class B. Ni kama daraja la tatu group B. Ina maana ukisha qualify unaenda group A kucheza playoff na mshinda group A, ndio unapanda level. Yeah.
Changamoto ni nini hasa kwenye movement ya safari ya mpira? Wako vijana ambao wanakutazama. Njia gani rahisi ambayo ama ni kitu gani cha kufanya, cha kuzingatia ili uweze kutusua? Inawezekana wako vijana wengine ambao wako Kakola hapa wana ndoto lakini hawajui nini wafanye, hawajui vitu gani vya kuzingatia ili kusudi waweze kufikia malengo yao. Hata kama sio Europe basi hata kucheza tu kwenye level ya juu.
Kwanza changamoto ni kubwa sana kwa tukianzia kwa vijana wenzangu na hata hao walioko nyumbani, hii inajumlisha na vijana wote. Kiukweli tunapitia mazingira magumu, of course hatukatai kwamba tunafanya mazoezi, hujui mtu unaenda kula nini, ndio tunatokea huko, ndio maisha yetu halisi, kwa sababu sisi tunaamini sana katika mchakato. Lakini second, vijana wengi wamekuwa na tamaa tu za mafanikio, tamaa na kuto kujisimamia na unajua ukishaingiza tamaa na kazi yako ni vitu tofauti, kwa sababu mpira, kama umechagua mpira, na maana lazima uishi maisha ya mpira. Lazima vitu vingine ambavyo sio vya maana unaweza kuachana navyo. Lakini vijana wengi, nina marafiki, nina watu ambao nimesoma nao, kuna watu mimi nisoma nao walikuwa wanacheza mpira, mimi nilikuwa sichezi nakaa nawaangalia. Lakini end of the day leo ni wachache sana ambao wanacheza mpira ambao unaweza kusema wanaeleweka, lakini wengi washaacha, wana watoto, wana familia, wengine washakamatwa, yani hivyo ni matukio mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu tamaa ya mafanikio. Mtu anataka acheze mpira, mtu anataka yeye ndo awe nje ya mpira, awe na hela, awe na nini. Lakini vyote hivyo huwezi kuvipata kwa wakati mmoja, lazima mchakato. Hata mpira wa miguu kufikia hizo level ni vigumu, lakini pia ni rahisi kwa sababu nothing is impossible. Hakuna kinachoshindikana. Yaani hakuna kinachoshindikana ukiamua, ukifanya mazoezi kwa bidii, ukifocus na vitu vyako. Nakumbuka vijana wa home wengi tunajisahau sana kwa sababu huwezi kumkuta mtu saa 10 anaenda kufanya mazoezi saa 10 kamili, saa 9 asubuhi, ni wachache sana. Lakini nadhani juhudi zinamsupport mtu sana kufikia malengo yake. Mimi binafsi na rafiki yangu alikuwepo, lakini sasa hivi kasafiri kidogo. Nimefanya sana juhudi, zingine watu walikuwa hawaoni, lakini nilikuwa nafanya sana juhudi, nimefanya sana mazoezi na nitaendelea kufanya mazoezi. Na vijana pia ambao wananisikiliza, hakuna kinachoshindikana. Yaani kwa muda uliopo sasa hivi, na sasa hivi football imeshakuwa kila sehemu. Kwa hiyo mtu kama uko serious, focus kwenye ndoto zako, vitu vingine ambavyo sio vya muhimu unaweza kuachana navyo na unaweza kufikia malengo yako. Yeah.
Ni kama wewe sasa uko Poland, ni kama kuna kitu Kakola kinaonekana kwamba mna channels. Mfumo ukoje hapa au ni nini kinachowasaidia kuwa na haya mafanikio?
Nadhani mabrother waliotangulia walikuwa wanaonyesha mwanga, lakini vijana wengi wa kutilia maanani ni kama ile ni mwanga kwamba tunaweza tukafikia yale malengo. Nadhani pia kwa wao walivyofanikiwa, nahisi ni kwa sababu ya juhudi zao binafsi, na tuna vipaji, yaani kuna watu wamebarikiwa huku, vipaji vipo kabisa. Uwezo kusema watu wanatoka zaidi ya wawili kwenda nje na wanaenda kufikia nusu ya mafanikio, uwezo kusema mna talent. Kuna talent kubwa sana huku na tumebarikiwa vijana wengi, niseme mambo na vijana wengi wana passion ya mpira na wanaujua mpira, lakini changamoto tu ni hizo mambo baadhi, mambo madogo madogo ambayo wanashindwa kuyahandle. Siri iliyopo Kakola, hatukati tamaa.
Ya tukate tamaa kote tunapofika huko kwa sababu ya juhudi, discipline. Nadhani kwa ninavyojua mimi tunaishi na watu vizuri, ndio maana tunaweza kufikia hizo level. Na ninawaona pia mabrother, kwa sababu mimi kwa ulionitajia ambaye nimekaa naye sana na nimefanya naye mazoezi sana na namjua na mentality yake naifahamu na yangu anaijua, Yusufu hata hajaenda Yanga ananiambia mimi nataka nikacheze Europe, nataka nicheze Misri, nataka nicheze wapi. Kwa hiyo unaona kama vile kwa nini yeye anasema hivyo na anacheza biashara wakati biashara tunaangalia kwenye TV, alafu mimi nacheza huku. Kwa nini anawaza aende mbele zaidi wakati mimi natamani pale alipokuwepo nifike, lakini kwa nini anawaza aende mbele zaidi? Kwa hiyo unaona ni mentality kubwa sana kimaisha. Kwa hiyo nadhani wao walifungua njia na sisi tunapita mule mule, na hata walioko chini wana uwezo kupita mule mule kwa sababu hakuna kinachoshindikana, nothing is impossible. Yeah.
Naam, ni David ambaye tumezungumza naye hapa, mchezaji ambaye anacheza Poland lakini katokea Kakola, na kama ambavyo umesikia ametupa simulizi ya kwake katika safari yake ya mpira na sasa yuko huko. Inawezekana ikawa ni platform nzuri pengine kwa wale ambao wanahitaji kuanza sasa kumfuatilia kwenye timu yake, na inaweza ikawa pia nafasi nzuri kuhitajika kwenye timu ya taifa katika siku za usoni. Tulimuona Adam Salamba aliitwa timu ya taifa licha kwamba baadaye mchujo uliokuja kufanyika hakuendelea na timu, lakini imani yetu ni kwamba siku moja mambo yatakuwa. Kakola Bulyanhulu ni Kahama ni Shinyanga. Nyuma ya kamera ni Dibash, mimi ni Philipo Chimi fundi.